Strawberry ni tunda dogo lenye utamu na kiwango kidogo cha sukari. Hivyo basi linaweza kutumiwa hata na mtu asiyependa sukari. Strawberry hukua vyema katika kijumba, yaani greenhouse. Unaweza kutumia mchanga ama hydroponic. Soko la strawberry li tayari na ni kubwa kwa wakulima wote wakubwa na wadogo. Nisikumalizie orodha, hebu tazama.
Strawberries ndiyo tunda pekee lenye mbegu nje badala ya ndani. Katika kitengo cha utafiti cha KALRO Muguga, wao hufanya utafiti wa aina mbalimbali za strawberries. Wao hukuza seedlings kutoka kwa mimea ile ishakuwa.
Tuko na aina nyingi sana za strawberries katika nchi yetu. Kuna ile aina ya Douglas ambayo ni nzuri, lakini matunda yake sio makubwa. Kuna ile aina ingine pia inaitwa Chandler. Chandler ndio wakulima wengi wanapanda, lakini katika utafiti wetu tumeona baadhi ya hizo aina, Chandler ni mzuri kwa sababu mazao yake ni mazuri pia, na pia wakati mkulima anaweza vuna kwa msimu mrefu wakati wote kuanzia June mpaka Disemba. Kuna varieties pia zingine zimetoka Japan. Kuna ingine inaitwa Ching Yonghang imetoka Korea, pia inazaa vizuri.
Upanzi wa strawberries huhitaji mvua ya kutosha karibu milimita 1200, lakini iwapo unakuza kwa greenhouse ama mvua ni haba, itabidi unyunyize maji kila wiki.
So ukuzaji wa strawberries katika nchi yetu unafaa maneno kadhaa wa kadhaa izingatiwe. Kwanza ni mkulima lazima atengeneze shamba lake vizuri, iwe na rutuba, ili aweze pia kutafuta mbegu zile zimekuwa certified. Unaweza pata mbegu zako katika kituo cha utafiti cha KALRO. Unaweza enda KALRO Thika, mahali ambapo wana propagate mbegu, au unaweza pia tembelea kituo cha utafiti cha KALRO kile ambao kiko Muguga South.
Mizizi ya strawberry huwa haipenyi ndani sana kwani si mirefu sana. Iwapo unatumia mchanga kupanda, lazima mchanga uwe mzito na si mwepesi sana. Mchanga usiwe unalaza maji kwa siku nyingi ili kuzuia magonjwa na wadudu.
Kuna aina nyingi za upanzi wa strawberry. Kuna ile inaitwa ya kisasa ya hydroponics, ile ambao mkulima hatumii mchanga. Unaweza tumia benches au utumie waste pipes zile ambazo zinatumika. Pia kuna hizo benches, kuna zile pits zile zinatumiwa maji kuhold strawberries. Zote ni aina nyingi za kukuza strawberries.
Iwapo unatumia aina ya hydroponic, lazima uwe na tanki ya kuweka nutrients ama virutubisho vya mimea yako, kwani hakuna mchanga ama mbolea ya kufanya hivyo. Pima pia hali joto ya mle ndani ya greenhouse.
Iwapo mkulima atatumia mbinu ya greenhouse kukuza strawberry zake, ni lazima awe na program ya kulisha hizo strawberries. Na lazima uwe na, kwa kulisha, lazima uwe na tank mahali unaweka nutrients zako. Ukiweka nutrients zako zinapitishwa na pipe ile inapeleka mpaka kwenye bench zako. Ikishafika kule itatumika, ile ambayo itabaki itachukuliwa kule nyuma na itarudishwa na pump hapa ndani ili uweze kuitumia wakati mwingine. Na kuna zile vitu ambazo hifadhi ambazo zinakuwa kwenye greenhouse, sana sana kama hii ni thermometer, inakuonyesha temperature ya greenhouse yako iko kiasi gani na vile unaweza regulate. Vile unaona hii greenhouse iko na ventilation, wakati kuna temperature zikiwa juu au humidity, unafungua hizo roll ups ili kuwe na hewa ile inastahili ureduce nini temperature.
Kuna mbinu nyingi sana za aina ya upanzi wa hydroponics. Unaweza tumia pipes na si lazima ziwe ni pipes mpya. Iwapo una pipes zile hutumii, unaweza kuzikweza juu na kutoboa mashimo ya mviringo ya kupandia.
Hii pia ni mbinu ingine ya ukuzaji wa strawberries au inaitwa hydroponics, kutumia pipes zile tulisema waste pipes, ambapo mkulima bado anaweza tumia hizo pipes Kwa kuvuna vizuri, kwa sababu vile unaona kuna mashimo, mbegu zetu zinapandwa kwenye hiyo mashimo. Mashimo kama haya ndio yale mbegu yetu inapandwa ndani. Mkulima ukiweka hapo mbegu yako itakuwa na sana sana strawberry sio kitu inakuwa na msitu, inakuwa vizuri. Kwa hii greenhouse hii ndogo iko na capacity ya 4200. Hiyo ni kama quarter an acre ikiwa nje or zaidi, na mazao yake ni mazuri. Hapa ndani kuna vile unalisha, kwa sababu ni hydroponic, hautumii mchanga, unatumia either coco peat au changarawe. Lazima uwe na nutrients. Ikiwa umeweka kwa greenhouse, lazima uwe na pollinators. Unaweza tumia blower, ndio unaona hii greenhouse iko na socket za stima. Unaweza weka blower hapo ili itoe hiyo upepo, ichukue pollens from kutoka kwa mmea mmoja hadi kwa mwingine. So ukifanya hivyo hutatumia ile mbinu ya kutumia nyuki.
Kupanda angalau aina tatu za strawberries itahakikisha kila msimu una matunda tayari kuvunwa. Kabla ya kununua mbegu zako, hakikisha zinastahimili magonjwa na wadudu, zinakomaa wakati upi, mavuno na matunda yake huwa vipi na ubora wake.
Ukitoa miche zako kwenye nursery, unaweza zipanda kwenye kuna type mbili za ukuzaji wa strawberries. Kuna ile ya hydroponics, ile ambayo hutumii mchanga, na kuna ile ya kutumia mchanga, ile ya normal, ile wakulima wengi wanatumia. So ikiwa unatumia ile yenye sio kutumia mchanga, itabidi utumie vifaa kama coco peat, utumie gravels, unaweza tumia changarawi kuweka kwenye hizo troughs. Ukishaweka hiyo mchanga kwenye hiyo trough yako, utakuja na mbegu yako upande. Measurement yake ni 30 centimeters in between plant to plant. Na wakati unapanda, usiwe unapanda straight, unapanda in a zigzag way. Vile unaona tumepanda hapa, tukapanda hapa na tukapanda huku. Na pia kuna hizi pipes za kupatia chakula na maji, because kama ni soilless hydroponics hautumii mchanga, kumaanisha lazima utumie uweke nutrients, na hizo nutrients unaziweka kwenye fertigation tank, na kila nutrient iko na kazi yake. Kuna zile nutrients za growth, kuna zile za fruit and flowers, na kuna zile za kutengeneza matunda.
Jaribu kupanda strawberries wakati kuna mawimbi ama jioni. Ukimaliza, nyunyizia mmea wako maji ili usikauke. Wadudu, magonjwa na pollination ni baadhi ya changamoto za ukuzi wa strawberries.
Changamoto zile huwa zinakuwa kwenye ukuzaji wa strawberries, sana sana kwa greenhouse, kunakuwa na shida ya pollination. Iwapo hauta pollinate matunda yako hayatakuwa na ladha nzuri. Na kuna wakulima wale wanafanya pollination, ile inaitwa cross pollination. Anachukua maua kutoka kwa kila mmea akitransfer kwa mmea zingine. Na kuna wale wanatumia nyuki. Nyuki ni pollinators wale wazuri ambao hawana hasara yoyote kwa mkulima. Wakati unafanyia pollination na nyuki, unakuwa na matunda mengi, mazao yako yatakuwa yameongezeka. Shida ingine ambao inapatikana katika ukuzaji wa strawberries ni wadudu, sana sana whiteflies, ambao mkulima anaweza tumia the yellow stickers. Yellow stickers huwa zina attract whiteflies, na hizo stickers zinawekwa glue. Mara nyingi wakati whiteflies zimetambaa pale, hazitoki, zinashikwa na hiyo glue, kumaanisha hazitakuwa zina population itakuwa inaenda chini. Pia mkulima anaweza piga dawa ya kuzuia wadudu kama whiteflies, thrips na leaf miner. Na pia changamoto ingine ni ukulaji wa strawberries na slugs or snails. Sana sana wale wanapanda chini kwenye benches zile ziko chini, ila wale wanatumia mchanga kunakuwa na changamoto ya hizo slugs. Mkulima bado anaweza tumia mbinu kadhaa kama kutumia jivu kuzuia hizo slugs.
Usipande strawberries mahali ambapo hapo awali ulikuwa umepanda pilipili, Hoho, tomato, biringanya ama viazi, kwani mimea hii huwa na wadudu ambao huathiri strawberries. Strawberries zinaweza liwa zikiwa nzima ama kuongezwa dhamana.
Soko ya strawberry ziko sana sana kwa kuongeza dhamana, unaweza uza ikiwa ni matunda yenyewe. Kwa mfano yale matunda ile imeiva kama hii, ile imekuwa na kala mzuri, unaweza vuna, uoshe vizuri, uipack na upeleke kwa supermarket. Kuna wale wakulima pia wanaongeza dhamana kwa kutengeneza smoothies, zile ambazo ziko na bei mzuri kwa wakulima, return zake ni mzuri. Unaweza tengeneza strawberry yogurt, strawberry juice, hizo vitu zote ziko na soko.
Iwapo utanyunyizia maji ama kutumia mfumo wa drip, hakikisha kwamba hujamwagia maji mengi sana ili kuzuia magonjwa na wadudu mchangani. Kabla ya kupanda, hakikisha kwamba mfumo wako wa drip umepangwa ifaavyo na madini yote yapo. Mbona usijaribu kilimo hiki cha strawberry za hydroponic? Hakikisha kwamba umelitafuta soko la strawberries mapema, kwani matunda haya huharibika siku chache baada ya kukomaa na kuvunwa. Basi sasa tupate vidokezo. Kwa uji wenye ladha na madini tele, tumia unga wenye mchanganyiko wa mahindi, mchicha na maharagwe. Wakulima wengi wamefaidika kwa kilimo hiki cha maharagwe na mchicha. Mbona usijaribu? Kilimo cha hydroponic hakigharimu hela nyingi kwanza. Iwapo hujui utatoboa vipi mashimo, basi tembelea kitengo chochote cha KALRO wakufunze. Kilimo cha hydroponic unaweza kupanda strawberries na pia mboga. Ni hayo tuliokuandalia kwa leo, lakini usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo sana siku kama ya leo, tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Hata hivyo, usikose kutumia ujumbe mfupi au kutupigia simu tamba kwenye nambari zilizopo kwenye runinga yako. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.